Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, haleluya. Shalom, shalom mpendwa mtazamaji. Naitwa Joshua BM, mtu wa Mungu ambaye siku ya leo niko mahali hapa kwenye Command Your Day hapa Chomozani. Napenda nikukaribishe kwenye Command Your Day asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu umeamka salama ukiwa mzima. Yesu amekupa neema na uzima tena wa kuamka katika afya yako nzuri. Lakini asubuhi ya leo nataka tujifunze neno la Mungu mapema sana tunavyoelekea katika shughuli mbalimbali za hapa na pale za kila siku ambayo ni majukumu ya mwanadamu kila inapoitwa leo. Amen. So nataka tuombe ili tuweze kuendelea. Sitaki kuchukua muda mwingi sana. Nataka tuombe ili tuweze kuendelea na hautabaki kama jinsi ulivyo. Glory to Jesus. Let's pray. Father, in the name of Jesus, glorious is you, King of Zion, Master Jesus, who makes all things to be by your power in the name of Jesus. Thank you for the day. Thank you for this morning that God, you've granted us access to hear the realities of the Spirit into the physicality in the mighty name of Jesus. Lord, I give you praise and glory because you are here again to speak mysteries, to speak your word to your people, oh God, through your servant, I, Joshua BM. And Father, I humble myself. I pray that may you use me to speak your word, to speak your mind to your people through your word in the name of Jesus. Grant me the spirit of wisdom, knowledge, and revelation and power, Almighty God, to demonstrate your word, Almighty God, into the lives of your people, even at this distance of media, in the name of Jesus Christ. Father, I pray that you give them the ear to hear this word in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika majira haya mapya ambayo Mungu amekupa neema na kibali. Amen. So siku ya leo nataka tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 6. Kuna neno ambalo liko mahali pale, natamani kwa hekima ya kiungu na kwa maarifa ya Mungu, Mungu akusaidie kuelewa ili lifanyike baraka kwenye maisha yako. Amen. Karibu sana. Hii ni Command Your Day hapa Chomozani. Mathayo 5:6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Anasema, blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Oh my God, my God, they shall be filled. Those who are thirsty and hunger for righteousness. Asubuhi ya leo nataka niongelee kitu kimoja kinachoitwa, je, ni nini nia ya njaa na kiu yako? Nini hasa nia? Tunapozungumzia nia, nia ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu ambacho hakionekani kwa macho, hakionekani kwa kukitafakari. Nia ni kitu ambacho kinapatikana ndani. Maandiko yanasema Mungu anaichunguza nia. Mungu anaichunguza nia na kumpa kila mtu sawa sawa na njia zake. Which means nia ina njia zake. Nia ina mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Now, ukisoma ile andiko Mathayo anaandika, anazungumza kitu tofauti sana. Maandiko yanasema ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki. Now, heri wenye njaa na kiu ya haki, hao wana heri. Ukisha kuwa na njaa na kiu ya neno ya haki, Bwana asifiwe sana, una heri. Glory to Jesus. Now, wewe njaa na kiu yako ni ya nini? Unapokuwa unaomba, njaa na kiu katika kuomba ni ya nini? Amen.
Unapokuwa katika mfungo wako, njaa na kiu inayosababisha ufunge ni nini njaa yake? What do you hunger for? What are you thirsty for? Hallelujah. Una kiu ya nini? Una njaa ya nini katika mfungo wako? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kiu na njaa ulionayo ndiyo ambayo itaamua sasa ujazwe. Glory to Jesus. Unavyotenda matendo mema, kiu na njaa ya wewe kufanya matendo mema ni nini hasa? Glory to Jesus. Amen. Unanisikia sasa? Kiu na njaa ya wewe kuongezeka katika uchumi, kuongezeka katika biashara ni nini? Kwa sababu Mungu anatazama nia. Bwana asifiwe sana. Mungu anaitazama nia. Maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Mungu anaitazama nia ya njaa na nia ya kiu kumtafuta yeye. Nia ya kuomba anaitafuta ile njaa iliyosababisha uombe, anaitafuta ile kiu iliyosababisha uombe. Ni nini? Mungu anaipima. Je, ni kwa ajili ya haki ya Mungu ama ni kwa ajili ya wewe kusatisfy your desires? Is the hunger you have for God, is it for righteousness or to satisfy yourself? The hunger and thirst you have in prayer, the hunger and thirst you have in the knowledge of the word of God, is it for righteousness or for the satisfaction of your soul, satisfaction of your spirit, satisfaction of your life? Is it for life or is it for righteousness? Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa hapa tunajifunza kitu cha tofauti. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Unapoomba Mungu akupe kitu fulani, ama unapoenda mbele za Bwana, Bwana anatazama nia ya hiyo aina ya maombi unayoomba. Mungu anatazama ile njaa na kiu inayosukuma huo msukumo wa hayo matamanio, njaa na kiu inayosukuma hayo maombi, njaa na kiu inayosukuma huo uhitaji, njaa na kiu. Je, ni kwa ajili ya haki ya Mungu idhihirike, haki ya Mungu ionekane, haki ya Mungu itawale, ama ni kwa ajili ya ubinafsi, ama ni kwa ajili ya wewe kuwa tu umejitosheleza? Oh my God, my God, my God. Sasa kama sio kwa ajili ya haki ya Mungu, maanake utashibishwa sawa sawa na kiu ulionayo na njaa ulionayo. Lakini kama ni kwa ajili ya haki ya Mungu, utashibishwa sawa sawa na kiu hiyo, nia ya hiyo kiu na njaa ulionayo. Asubuhi ya leo, ni nini hasa ambacho neno la Mungu linajaribu kucommunicate kwetu? Neno la Mungu linatuambia njaa zetu na kiu ya kuinuka, kufanikiwa, biashara kuongezeka, kuwa na afya nzuri, kuwa na hayo yote, ni lazima iwe imejengwa katika haki ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika haki ya Mungu. Kuna mtu mmoja anasema, how? Katika afya yako. Kwa nini unataka uwe na afya njema? Lazima haki ya Mungu ionekane katika afya yako. Kwa nini unataka kufanikiwa? Lazima haki ya Mungu ichukue nafasi katika mafanikio yako. Kwa nini unataka kupiga hatua? Lazima haki ya Mungu ichukue nafasi katika hatua zako, ndipo Mungu atakapokushibisha. Kwa sababu kinachofanya Mungu ashibishe ama Mungu alete kushibishwa kwa mtu ni ile haki ya Mungu inayopatikana katika kile ambacho mtu anakifanya. Why do you preach? Bwana asifiwe sana. Why do you sing?
Why do you worship? Why do you give? Why do you help people? Why do you support people? Why? Is it for righteousness? Is it for God to be glorified? Is it for God to be lifted? Or is it for you to make your name not to be erased on the surface of the earth? Bwana asifiwe sana. Kama walivyofanya wale watu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11, wakasema na tujenge mnara ufike mbinguni ili jina letu lisifutwe duniani. It wasn't for righteousness. It wasn't for God to be glorified. It was for themselves. Nini kilitokea? Mungu akashuka, akavuruga, akawachanganya lugha, akabomoa ule mnara wa Babeli. Glory to Jesus. Hallelujah. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu anatazama haki yake katika ile njaa na kiu ulionayo ya chochote. Una njaa na kiu ya kitu fulani kwenye maisha yako. Una njaa na kiu ya kiwango fulani cha kumjua Mungu. Je, ukisha kumjua Mungu, anatazama haki yake iko wapi? He searches for the mind of Christ in your thirst and hunger. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo, unavyoenda kazini kwako, unavyoenda kwenye biashara zako, unavyoenda katika masomo yako, unavyoenda katika kila kitu, omba kwamba Mungu, unaponifanikisha ni kwa ajili ya utukufu wako, ninapostawi ni kwa ajili ya wewe uinuliwe. Bwana, isiwe tu ni kwa sababu ya mimi, bali iwe ni kwa sababu ya wewe kwanza kuinuliwa na kutukuzwa kupitia kazi ya mikono yangu, kupitia biashara ninayoifanya, kupitia maisha ninayoishi, kupitia maneno ninayoyazungumza, kupitia kazi ninazozifanya. Haki ya Mungu ikionekana, Mungu atafanya. Mungu atakushibisha. Are you hearing me somebody? Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukisikiliza ujumbe huu ambao nimekuwa nikikuelekeza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka niombe pamoja na wewe. Bwana achilie neema kwenye maisha yako ya kumweka yeye mbele zaidi, ya kumfanya Mungu aonekane zaidi na wewe upungue. Father, in the name of Jesus, I give you praise and I give you glory. Thank you for your word that God you have sent to your people. Neno hili ambalo mlituma kwa watu wako lifanyike baraka, lifanyike uzima, liongeze imani, liinue maarifa ya kukujua wewe na kukufahamu zaidi. Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kwenye maisha yoyote aliyesikiliza ujumbe huu na atakayesikiliza kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana uchukue nafasi kwenye maisha ya watu wako, na yeyote atakayekupa nafasi ya kwanza, Bwana ukamshibishe kwa wingi wa siku, nguvu, afya na uweza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami katika kipindi hiki, Nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali cha kusimama mbele zako kuletea neno la uzima. Napenda nikukaribishe mpendwa mtazamaji, ukipenda kuwasiliana nami tumia namba ifuatayo 0678422984. Lakini pia una uwezo wa kunitumia message, nitakujibu. Lakini pia Bwana akikugusa unaweza ukatuma sadaka yako, Bwana atafanya muujiza kwenye maisha yako. Lakini pia nakukaribisha kwenye channel ya YouTube ambayo ninaitumia, naweka ujumbe, mafundisho pale. Mungu atakusaidia utakapokuwa unajifunza katika kupitia channel ya YouTube. Inatumia jina langu la Joshua BM. Kuna mafundisho mazuri pale, Bwana atakuwezesha, utakuwa. Na kukaribisha subscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia share na kucomment. Nitaona na nitakujibu. Karibu pia kwenye mitandao yangu ya kijamii, ni follow Instagram, Facebook na TikTok.
Mungu akubariki sana. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.